Kwa unataka kuniambia mshikaji wangu starehe kubwa iko chooni?
Hey, wewe ushangae kama mtu akiingia chooni anakaa tu muda mrefu sana. Kuna nini kule? Kwanza kule kuna harufu mbaya sana ya choo. Lakini mtu anakaa kimya. Kule kuna starehe chooni.
Oh.
Hakuna burudani nzuri kama choo.
Sasa kama kuna starehe mbona sometimes watu wanatema tema mate nini? Kuna kwaje na starehe wakati watu wanatema tema mate nini?
Ni upuuzi kutema mate. Unajua ukitema mate utakuwa unarushwa stimu. Unawaza maisha, mwanangu atasoma vipi? Au sio bwana? Mke wangu nimsamehe sameheje? Kosa alilolifanya ni kubwa, nimemfumania. Lakini eneo sio nimezaa naye, acha nimsamehe. Uko peke yako. Bafuni kama bafuni unaweza kwenda na mkeo akakusugua mgongoni safi.
Sema sinategemea na choo, lakini sometimes kuna vyoo vingine vikaliki Kingwendu.
Ndio hivyo, kwa sababu ile harufu mbaya ya choo ndio inakupa stimu zaidi ya kufikiria maisha mwanangu.
Yeah.
Vibaya kutema mate chooni bwana.
Mheshimiwa, nisikusimamishe sana wenzetu tukakaa wakati huko tunapiga story.
Ukitema mate utapata toses ama mafindofindo bwana.
Ukitema mate chooni.
Unapata toses au mafindofindo.
Ah? Anaitwa King Kingwendu. Leo imekuwa ni time nzuri sana, tumepata nafasi ya kuweza kumbless katika mcheza kwao, ikiwa straight out kwa Star TV. Edo Fabian Kingwendu, bonge moja leo la collaboration, tuna collaborate kwa pamoja, alafu tunakuja tunapiga story nyingi sana, kwa sababu naamini kuna vingi unataka uvifahamu kutoka kwake Kingwendu, lakini kuna vingi ulikuwa unavisikia sikia tu. Amini kwamba leo unavipata exclusive kabisa, yani only kutokea kwetu hii hapa mcheza kwao ya Star TV. Karibu sana popote ulipo, msanue mwanetu alimbali, msanue ndugu yetu, jamaa yetu, rafiki yetu aje join na sisi, kwa sababu leo amini kwamba tutazichekesha sana zile mbavu zako. Alafu kama unaamini mood yako ilikuwa iko off, amini kwamba tuko hapo kupop up mood yako. Karibu sana popote ulipo, ila shavu kubwa kwa Irene Beauty Point, nyumba pekee ya uzuri town. Unadhani nini kimekukwamisha kwamba wewe kuweza kwenda kuwa mbunge?
Kwa mbunge mnionyesha kwanza, mimi ni mwanasiasa mchanga. Ambaye kwamba siasa bado kwenye siasa niko mchanga. Alafu yule bwana mdogo ambaye Suleiman Jafo alikuwa tayari ameshakuwa mbunge awamu ya kwanza. Umeona? Alikuwa anatafuta ubunge awamu nyingine. Mimi kama alinizidi kula kama 15.
Alikuzidi kura ngapi Jafo? Ya, Kingwendu tuache.
Wallahi lazima. Yaani
Unataka kuniambia Mheshimiwa Jafo amekuzidi kura 15 tu rafiki yangu?
15 tu nakumbuka amezidi kula 10 kwa sababu katika vyama vyote mshindi wa kwanza alikuwa Jafo, mshindi wa pili alikuwa mimi. Mimi sikuwa naona bwana matangazo kwenye media tu bwana Kingwendu kashinda, Kingwendu kashinda. Matokeo yake tena wazee unajua tena wazoefu wa kazi zao wakanichinjia baharini.
Mungu wa
Wamenichinjia baharini, machozi yameenda na maji.
watu walete. Tukirudi miaka 10 nyuma, ulikuwa ni miongoni mwa comedian ambao walikuwa wanafanya poa sana yani. Ukatuletea misemo mingi, unajua ukatuletea comedy nyingi ambazo ziliuzika sana na brand yako iliuzika sana. Ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao wanafanya vizuri and still unafanya, lakini sio kama ambavyo ulivyokuwa unavifanya before.
Yeah.
Sometimes mimi napendaga tujue the way zile makuzi zako ulizokuwa, njia zako ulizopita, waga zilikujenga vipi, zilikujenga namna gani katika kumfanya au kumshape Kingwendu huyu ambaye sasa hivi tunamuona?
Mwanangu wewe acha tu. Nimepita njia nyingi sana. Mwaka 90 nilikuwa Kariakoo.
Kariakoo.
Kariakoo nilikuwa kama dalali. Dalali mule ndani shimoni nilikuwa na dalalia nyanya kutoka nani?
Unadalalia nini?
Kutoka Tanga Tanga, Muheza Muheza huko. Kwa hiyo nilikuwa dalali wa nyanya, embe na vitunguu.
Miaka 90 hiyo.
Miaka 90.
Yes.
Hapo tayari nimeshaacha kazi kampuni ya bia. Shaacha kazi kampuni ya bia. Na sio kama nimeacha hivi. Nadhani walinitimua. Kuna kosa nilifanya tu kidogo, bahati mbaya.
Kosa ulikuwa unakula vitu.
Hamna, walinitimua.
Wakakukuta store mzima.
Unaona bwana, baada ya kutoka kampuni ya bia ndo nikajiunga na udalali kule Shimoni. Unaona bwana, baada ya hapo mwanamme nika struggle sana na kikundi kinaitwa New Generation pale Ilala nyumbani. New Generation nikaenda nacho, baadaye nikaenda kujiunga na Kaole. Kaole Mwenyezi Mungu amenisaidia mpaka leo Kaole imeniweka hapa.
Mimi nataka tupate ile starting point yako ambayo ni kubadilisha mawazo kutoka kwenye kufanya ule udalali then kuja kuamua sasa kusema okay, Time ngoja nikaingie Kaole nikaonyesha labda talent yangu ya upande wa pili ambayo watu wengi sana hawaifahamu.
Okay, nadhani ni msukumo wa watu kwamba baada ya kuona mimi ninavyouza zile bidhaa zangu pale, ninavyokaribisha wateja kwa uchekesho, kwa ukarimu wangu na nini na nini na nini, wakasema wewe sasa wewe si msanii wewe.
Yeah.
Kwa nini usiende kule ukapambana na muhogo mchungu? Wewe ukienda kule hata muhogo mchungu atakuwa kuwezi Simba Box kule, nenda kule. Walikuwa wananishawishi hivyo. Nikasema kweli hii mambo wanazungumza hawa. Basi nikaona anyway, ngoja nijaribu. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata umaarufu ghafla binivu mpaka leo umaarufu wangu na maintain mpaka leo ninao.
Umaarufu wako umekufaidisha nini?
Umaarufu wangu umenifaidisha vitu vingi. Kwanza najulikana Tanzania, East Africa na duniani, nafahamika vizuri, la kwanza hilo. La pili, maisha yangu yameenda vizuri, nimejenga kajumba changu kazuri tu na kila kitu. Unaona bwana. Mara ya tatu kabisa siwezi kufa kama mbwa. Naona bwana, leo mimi hata nikianguka hapa watu watajua, Kingwendu bwana ilikuwaje, wataninyanyua, watanianguka vipi Kingwendu. Unaona hilo najishukuru sana.
Kwa mfano time ikarudi nyuma, ukaambiwa labda ufanye marekebisho ya wewe kutafuta njia nyingine ya kupita, labda kutoka ukarudishwa kwa mpaka hapa sokoni ulipokuwa, alafu ukaambiwa tafuta njia nyingine ya kupita, unadhani ungeendelea kuchagua katika njia yako ya comedy uliopita, au sehemu gani nyingine ambayo ungesema no, sitaki kupita huko, nataka nipite huko?
Inategemea na njia ambayo utaiweza kupita, kwa sababu uwezo ukalazimisha kitu ambacho kwamba hutakiweza wewe. Unaona bwana, kwa hiyo naangalia na njia ya kupita. Njia ya kupita huenda labda ningejaribu kama vile kuimba imba nyimbo, unaona nimeimba Mapepe, watu wamekubali, hajatulia tulia udemu Mapepe. Nikaja nikaimba Sharo Millionaire. Unaona bwana, ile kwamba Masharo ananichukulia mke wangu. Auso bwana, imepenya vizuri tu. Unaona bwana, na nyingi nyingi. Sasa hivi pia alikadhalika naangalia nataka nifanye collab na wasanii wa Bongo Flava ambao tayari wameshatoka wanajulikana. Mfano hai kama vile Harmonize. Piga naye collab moja kwa raha zangu. Yes. Ila kwa kweli mimi napiga freestyle za hip hop mdundiko. Unaona bwana, lakini na imani kabisa Harmonize ama Aslay hafanyi mziki wa aina moja. Okay, nikisema nakupenda penda hakuna eniamini we, kama nakupenda dia ila ni wewe, na hata nikiumia mimi hakuna eniumia, na kama naumia bibi ila ni wewe, na hata nikilialia hakuna enichumie kama ila ni wewe. Ukiporomoka tuke maisha we kidogo lo sala, kila mtu nye jicho kwako. Haya sasa kantangaze.
Hivi ile talent ya kuimba ilitokea wapi? Unajua ikaja ghafla bin vu.
Mimi na Bambo wakati tuko Arusha tunapiga show zetu kule Arusha, tukashauriana.
Vimeo kwa chaka kwa chaka hivyo.
Longi hiyo nakumbuka mwaka 2002 na 3 kitu kama hicho.
Yeah.
Tukawa tunaona wenzetu kina Mwana FA, kina Dudubaya kipindi kile, wakifika pale wanacheza pool tu, wana shida, wanasubiria usiku wa perform. Lakini sisi tukifika tunaambiwa haya, pandeni kwenye gari la PA mzunguke. Vaeni na nguo zenu za kazi zile mzunguke. Haya jamani, haya tutakuwa trip way pale Arusha kwa King Papa na nini, kutakuwa na nani huyu Mwana FA, Nice, LJD zina nini.
Takuwa na Lesi, takuwa na nani?
Wenzetu wanacheza pool, wanakunywa Heineken, wanakunywa Red Bull. Sisi tunapata tabu juu kule kupiga kelele, kwa jasho linatutoka. Alafu mbaya zaidi wale nyimbo moja tu 200,000. Kwa hiyo mtu anaorozesha pale nyimbo 5 kama inakubalika ana milioni. Sisi tunapiga show kwa 150,000, show moja tu na usiku. Kila mtu ana 150,000. Bambo akaniuliza, hivi Kiongozi hatujui kuimba? Nikamwambia una maana gani? Hamna, hao jamaa zetu wanaimba nyimbo moja 200,000. Sisi tunakodiwa show moja kwa 150,000. Sisi watu wawili 300,000. Alafu tunapata shida, tunapanda kwenye gari, jua gari kule, ujue ni hatari sana. Tunaning'inia kule. Mitaa yote tunapita sisi. Na tunalazimishwa tuvae nguo za kazi na hatuko kazini. Je, humu ndani kwenye club tutavaa nguo gani? Wakati watu washatuona na nguo za kazi. Mimi nikasupport wazo la Bambo, nikasema okay, kweli bwana. Hii bwana inawezekana. Tunafanyaje bwana, tukitoka huku tukacha sisi tuimbe bwana. Tukifika nani kama tukikodiwa Mwanza ama Arusha, na sisi tuimbe kila nyimbo 200,000 mbili. Kwa hiyo tuimbe hata albamu kila mtu apia nyimbo.
Yeah, sure.
Basi sawa, tukarudi nyumbani ndo tukakaa tukapanga. Kwanza kabisa mimi nikaimba Maharage Mboga ya Matunda. Haikuiti sana ile. Naona marehemu Amina Chifupa ndo alikuwa anairusha rusha sana kule.
Unaona bwana, na sikuifanyia video, ilikuwa ni audio tu. Alafu babu nakumbuka na alimba maji ya kisima mkorogo umedunda. Umeona eh? Na pia haikuiti sana. Tukaenda enda, mimi nikafikiria, nikaja kugonga mapepe. Naona bwana, nikatunga kitu kinaitwa mapepe. Bambo na akafikiria, akatengeneza kitu kinaitwa kitambi kinamsumbua. Umeona hiyo? Tuko naye humu sasa ndo mwenyewe humu. Mimi mapepe bahati nzuri iliiti sana tu.
Kipenya.
Ilipenya sana mwanangu Majei yule alifanyia makeke kweli kweli, majizo freshizo. Alifanyia makeke kwa Nyuki DJ na nini na nini la duniani na lipenya.
Bidi pepewe huyu demu mapepe. Datulia tulia huyu demu mapepe. We mapepe, halo mapepe, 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 mapepe. Ahe, baga moyo washikaji kwa mfuga ndege. Chi, lina linichuna hili demu linaniona bwegi. Kwanza kucha kutwa hili demu kigunga njia. Kesho kwa bwana kameta, kesho kutwa kwa kata pila. Mtoto bamba kipitapo tena mweusi. Bwana linagawa hili demu kama bisikuti.
Umeniambia pia unapiga freestyle nyingi, unaweza kufanya style za hip hop ukachana, ukaimba.
Yes, good.
Mimi nakupa biti sasa.
Nikuchanie ama niimbe?
Wenzetu chana.
Yo. Aha. Mimi nasema na wewe vipi unanitazama usoni, haja imekubana, tafadhali nenda chooni, usende hivi hivi, na kopo lako mkononi, bila ya kusahau toilet paper mfukoni, ila jiangalie usitoke na kinyesi mkononi, watoto kishtukia mwanangu atakukalia kooni. Ji!
No.
Ndio michano hip hop comedy namna hiyo.
Tukisema tuimbe twenzetu.
Kama kawaida.
Nikisema ninakupenda penda hakuna niamini we, kama ninakupenda dia ila ni wewe. Hata nikiumia mimi hakuna anayehisi mie maumivu yangu mie ila ni wewe. Na hata nikilialia hakuna anayethamini hili chozi langu dia ila ni wewe. Poromoka tu kimaisha we kidogo lo salali, kila mtu nyie jicho kwako, haya sasa kantangaze. Poromoka kimaisha kidogo lo salali, kila mtu nyie jicho kwako, haya sasa kantangaze. Haya nenda kantangaze kwa Fabiani kantangaze.
Inawezekana ule msemo unaosemaga kwamba njaa ni kipimo cha akili, inawezekana kwa umeapply kwa Kingwendu vile vile. Maana wakakaa wakaseti mipango na mshikaji wake Bambo, and the end of the day wakaja wakapata jibu kwamba no, tujiongeze.
Yes.
Sasa usichukulie tu hilo hapo kama kichekesho, unaweza pia kuchukua hilo hapo kama somo kutokana na kile ambacho wewe unakifanya. Hebu kaa kifanyie tathmini, alafu jiulize kwamba hakuna kitu kingine ambacho wewe unachoweza ukajiongeza na mwisho wa siku maisha yakaenda. Kingwendu na Bambo walikuwa wanaigiza tu, ila akaona no, tukiimba kuna pesa iko pale, alafu tunaweza tukaipata vile vile.
Na kama tunaweza.
Na wakajiongeza, alafu kaipata. Hakuna asiyejua kwamba Udem Mapepe hiyo ngoma namna gani ilivyoiti. Ni akili tu ambavyo waliamua kujiongeza.
Sure.
Take your time na jitathmini, alafu una namna gani unaweza kujiongeza kutoka hapo ambapo upo. Hii ni mcheza kwao iko so fresh, so clean ya kwa Kedo Fabian pamoja na Kingwendu. Leo tunakubrace straight out kwa Star TV. Karibu sana kama utakuwa na join na sisi. Amini kwamba hujachelewa sana kwa sababu ndio bado show bado mbichi mbichi nini. Si tunapiga story nyingi sana, ila amini kwamba unaweza kujoin na sisi kwa kuchangia chochote kupitia kodi zetu na hapo chini ya televisheni yako, lakini as usual tupo kwa Instagram, tupo kwa Facebook, tupo kwa Twitter as Mcheza Kwao Show Star TV.
Yeah.
Shout out sana kwa Irene Beauty Point, nyumba pekee ya uzuri town. Fika pale mwanadada atakulemba na utaonekana umaridadi, umrembo, utakuwa poa sana. Utakutana na mwanangu wa bedi nini, utakutana na Tifa, amini utasimamia show zote mwanzo mwisho. Bibi harusi haja kusahau vile vile, pale ndo sehemu pekee ambapo utapambwa, alafu bwana harusi asijute kukuchagua.
Alafu wengi sana unajua watu wanasumbua sana kutambua jina langu halisi kabisa ni nickname.
Nickname yako sio nickname, nickname.
Nickname yangu. Nimesahau. Ulimi unaga mfupa baba.
Ndiyo nakubali.
Nickname yangu wanasahau sana. Bwana mimi naitwa Rashid Mwishe Said wa Mzangi, Mzaramo Pius Sketi na Blouse.
Yes.
Namaanisha kwamba Mzaramo baba hadi mama. Unaona bwana? Nifuatilie kwenye Instagram yangu. Naitwa Kingwendu OG. Unanipata vizuri. So sina Kingwendu official, Kingwendu TZ una wazimu. Hapo Kingwendu OG unanipata fresh. Masuala ya email kama kawaida ngwendungwendulile.com unanipata kwa raha zangu.
Au sio?
Habari ndio hiyo.
Speaking of Uzaramo, umezungumzia Uzaramo.
Yeah. Ndio.
Ukizungumzia Zaramo limekuwa ni kabila fulani ambalo ni maarufu sana town, lakini ni kabila ambalo limekuwa likizungumzwa kwa namna tofauti vile ambavyo kila mtu anavyoweza kulizungumzia.
Ndio.
Mwingine anakuambia Mzaramo anaongea sana, anaweza kusema mpaka ukafa.
Afu kule tunajua ndo kabila lako. Unadhani nini ambacho wanazungumziwa Wazaramo wewe unakipenda na nini ambacho Wazaramo wanazungumziwa ukipendi?
Mzaramo kweli akikusimanga unaweza kufariki. Sisi mwizi hatuui kwa kupiga mikono wala kwa kupiga shoka au kwa kupiga miti. Mwizi akiiba sisi tunamweka kati, tunamsimanga tu. Tunaanza kumsimanga mpaka mwizi anasikitika, anasema kweli nilifanya, nimefanya kosa.
No.
Anakufa kihoro bila sababu za msingi. Ndio Wazaramo. Wazaramo sisi ni waongeaji sana. Na hata ukimkuta Mzaramo hajasoma ni hatari sana. Na wengi Wazaramo bahati mbaya wamebemendwa bemendwa. Sasa yule mtu alobemendwa yule ndo hatari, anaongea kama charani. Anaongea kama amemeza memory. Unaona? Kwa hiyo ogopa sana Mzaramo kwa mahakamani Mzaramo mwezi. Hajui sheria. Lakini akikuangalia tu anaweza akakushinda.
Kingwendu, Wazaramo wameonekana ni watu ambao licha ya vile walivyokuwa wanachukuliwa before, ila sasa hivi wameonekana kuna mafanikio yanakuja. Unajua unapozungumza Wazaramo, Wakwere, tunazungumza tu kama kina au rais aliyepita alikuwa kule.
Wakutu. Alikuwa Mkwere.
Sasa hivi tuna icon yetu kubwa sana, Mbwana Samatta, naye ni Mzaramo. Last time tulikuwa tunapiga story na mzee wake akatuambia kule kule kwenu kabisa yani.
Ndio.
Unadhani mafanikio haya ya Wazaramo ambayo yanakuja kwa siku za usoni na vile ambavyo Wazaramo walivyokuwa wanachukuliwa before ni ishara gani kwa Wazaramo wanakuja kuileta katika jamii ambayo ilikuwa inawadharau na kuwachukulia poa poa?
Ndio tujue kwamba Wazaramo sisi ni wajanja na Wazaramo tuko vizuri, kwa sababu unajua nini, jiji la Dar es Salaam sisi ni Wazaramo ndio waanzilishi wa ile jiji. Umeona bwana? Wengine wote wanakuja kuja kama wakimbizi fulani. Lakini sisi ndio wenye mji wetu. Hata Nyerere Julius marehemu baba wa taifa amezungumza bwana. Mji huu ni mji wa Wazaramo. Ndio nimewakuta nao mji wao. Umeona bwana? Kwa sisi Wazaramo kipindi kile wanatuzarau, wanauza nyumba, wanaenda kulima vijijini. Wanauza nyumba, wanahamia shamba. Ile tunataka mji wetu utanuke. Mji wetu upendeze. Sisi Wazaramo hatuwezi kupendezesha mji wetu. Unaona bwana, tukao utapendezaje basi? Niuze nikahamia, lakini bado mji ni wa kwangu. Umeona bwana? Sawa sawa ukiona kwamba labda mkeo unashindwa kumpa ujauzito, labda mbegu zako hazifanyi kazi vizuri. Unaweza kunipata mimi rafiki yako bwana, rafiki yangu Kingwendu. Hebu wewe mbegu zako zinafanya kazi vizuri. Lakini confidential issue.
Amsha.
Ah no, suli ya kwanza usema hii ni confidential issue mwanangu, sawa bwana. Wewe nenda na mke wangu lakini asijue mtu wangu. Ndani ya mwezi mmoja mkeo tayari anakuwa na raha duniani. Yeye ndivyo ilivyo.
Kwa hiyo mtoto anakuwa nani?
Sisi ni wafadhili. Mtoto anakuwa wa kwako, mtoto anakuwa kwangu, isipokuwa wewe kitanda akizai alamu, sawa?
Kwa hiyo mimi nitakuwa nani kwa yule mtoto sasa?
Atakuwa baba lakini baba ya uongo uongo kwa vile kwa kweli. Sisi ndio Wazaramo tulivyo. Ni wakarimu sana sisi. Hatunaga problem.
Safi. Miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikileta utata sana katika jamii, watu wanauliza bwana, makabila yote yanafahamika kwao sehemu fulani. Kama nilivyomwambia mshikaji wangu Kingwendu, shida inakuja, Wazaramo kwao wapi?
Dar es Salaam.
Ukisema Dar es Salaam wapo, lakini Dar es Salaam tunajua hapa ni Changanyikeni.
Ndio.
Makabila yote tunakuja tunajioni hapa, alafu mishe zinaenda. Wazaramo ukisema pwani kwao huko anasema kwao. Wazaramo ukisema wapi kwao. Swali nalirudisha kwako mbona unatazama mchezo kwao kwa tamu hapa. Niambie Wazaramo kwao wapi? Kama utakuwa ni Mzaramo ambao unatazama mchezo kwao tamu hapa, hebu nipe comment yako, namba zangu unaona hapo haraka haraka. Chukua namba zangu alafu nipe comment yako, nijibu swali hapa na kuuliza Wazaramo kwao wapi? Sitaki kuamini sana kama Wazaramo kwao Dar es Salaam. Mimi naamini Dar es Salaam ni sehemu moja Changanyikeni ambapo shamba la bibi yani, kila mtu anakuja anachuma.
Sasa bila sisi nyinyi mngechanganyika, ungekuwa poli nyinyi mngekuja hapo mngekuwa na wanyama hapa. Mbona wewe hawaendi kukaa Seru kule?
Safi.
Songeenda kuojazana Seru pale. Lakini watu wa Wazaramo tuko hapa tumelima lima, moto kulikuwa na mashamba unapoona moto kulikuwa na mashamba huko. Unaona bwana? Tumelima mipunga huko nini, mahindi na kila kitu. Tukasafisha jiji, tukaanza kujenga jenga. Serikali ikaona hapa litakuwa ndo jiji la Dar es Salaam. Wakaeka kuweka nani miundo mbinu yao mwile kila kitu na kujenga national housing zile na kila kitu kupendezesha Dar es Salaam. Unaona bwana? Lakini Wazaramo kwetu ni Dar es Salaam. Utaki usitaki.
Hapa ndo kwenu yani.
Hapa sisi ndo kwetu.
Kwa hiyo kija kipigwa filimbi ya mwisho pia pia kila mtu kwao, hapa mtabaki nyinyi.
Tumebaki sisi, tumebaki nyinyi wote muende kwenu.
Safi, nakubali. Sasa hivi Kingwendu tuko 2020, 20 yako 20 yangu.
Yeah. Ndio maana yake.
Safi.
Tunagawana 20%.
Yes. Tunaelekea katika uchaguzi. Before ilikuwa ni 2015, ulikuwa ni mwaka mwingine wa uchaguzi ambapo wewe pia uliingia kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi ukasimama na Jafo kama tulivyoanza kupiga story before.
Na 15. Ndio.
Story zinasema mtaani kwamba licha ya kutokufanikiwa kupata kile ulichokuwa unakigombea, uchaguzi pia umechangia kwenye kukushusha kisanaa. Siasa zimekushusha sana katika sanaa yako.
Sio kweli. Sio kweli. Watu wengi hawakutegemea kama Kingwendu naweza nikatia nia Wilaya ya Kisarawe nikagombania ubunge.
Yes. Okay.
Umeona bwana? Na wengi walijua nafanya masiara masiara. Lakini baada ya kuona nafanya kweli na kumaliza lile sakata lote la uchaguzi, mimi nimeongeza CV kubwa tu. Umeona bwana? Kila nikipita mbunge, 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 mbunge Kingwendu, Kingwendu la dunia ni heshima. Unaona bwana, nimepata CV. Kingine kama kuanguka kisanaa kutokana na lile sakata la ubunge, nilikuwa na madeni. Unaona bwana, nilikuwa na madeni. Sasa lazima uhangaike ulipe madeni ya watu. Kinyume cha hapo unaweza ukaenda jela ukafungwa, maisha yakawa magumu. Unaona bwana? Kwa hiyo la msingi nilikuwa na nimeenda zangu Ulaya baada ya kumaliza kampeni zangu. Ile Ulaya sio kama nimeendaenda, nilikuwa na project ya muda mrefu sana. Mimi nafanya kampeni zangu, nina visa ya kwenda Ujerumani. Kwenye nani yangu. Unaona bwana? Kwa nimekaa kaa Ulaya.
Salamu kaenda Ulaya.
Ala, mzamu wa kwanza kufika Ulaya. Unaona bwana? Basi nikapiga piga kule mambo yangu, nikaja mimi nikalipa deni, baadhi ya deni nikapunguza punguza baadhi ya watu. Nikakaa tena wiki moja Dar es Salaam, kaenda South Africa. South Africa nikakaa miezi mitatu. Nikapiga piga mambo yangu, nikarudi, nikamalizia madeni, kwa sina tena deni. Nikaanza nikaa nakwenda zangu nani Kenya. Mombasa, Nairobi, Mombasa, Nairobi. Mombasa, Nairobi. Kilifi Kilifi huko wapi nini Malindi Malindi, nilikuwa napiga show zangu. Na maana kipindi sasa nilikuwa sitaki kujionyesha sasa kwa kutengeneza si nani si nini filamu si nani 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 nini. Nilikuwa kwanza nilikuwa natafuta hela kuwasomesha watoto na kulipa madeni. Kile kidogo ndo kimenitisha katika sanaa, nikaonekana niko down.
Down.
Umeona?
Kwa hiyo story ambazo zinazosema kwamba siasa imekufilisi,
Sio kweli. Sio kweli siasa.
Ukauza mandinga, ukauza magari, ukaanza kutembelea daladala namna gani nini?
Ile kuuza ndinga gari zile zangu nimeuzauza kwa sababu ya kutafuta ubunge kule. Unaona bwana, kwa sababu katika masuala ya kampeni lazima uwe na hela ya kupigia kampeni.
Okay. Hivi unavyoniambia kwamba siasa imekufilisi, siasa inakufilisi vipi?
Acha.
Kwa sababu wewe sio wa kwanza kuongea hivyo katika harakati za kugombea, au ndio kuonga kwenda kuonga wananchi wachague?
Siasa inakufisa kwa sababu moja, wewe unapotoa pesa hairudi ile. Ndio maana unapofilisika pale, pesa inapotoka hairudi, inaenda. Na sio kama leo nitoe hela nichukue muziki, nichukue fuso, niweke muziki, nichukue wanachama niwapangie kwenye gari husika, nichukue sijui wasanii niwapakie huku, yote inatakiwa pesa. Alafu ile hela hairudi.
2020 utagombea?
2020 kama kawaida mwanamume huwa hakati tamaa bwana. Sasa na mwanajeshi, majeshi hataki kukata tamaa.
Sasa hivi mzigo utapata wapi kama mwanzo iliweza kukufilisi namna gani?
Mara ya kwanza mimi nimefanya vile nilikuwa sija organize na
Wadau, wazee wa mjini,
wadau na nini, nilikuwa nimekurupuka kiukweli kabisa. Nilikuwa nimejaribu.
au sio?
Lakini sasa hivi tayari. Tangu mwaka jana nikaanza kutafuta wadau. Unaona bwana, umenielewa, mpaka sasa hivi wadau tayari nishapata pata na naendelea kuwapata zaidi, wasema usijali mwanangu, mwaka huu lazima upenye. Sababu kipindi kile ulikuwa umejitahidi peke yako, lakini mwaka huu lazima upenye. Hata chama changu pia kimesema kwamba anyway tutakuchangia. Kipindi kile unajua chama changu hakinichangia kile inavyotakiwa, imetoa kama milioni 3 kwa ajili ya kampeni, mbunge, diwani, nani, hakiko haikutosha.
Speaking of chama chako, chama chako kimegawanyika sasa hivi.
Yeah.
Kulikuwa na chama ambacho walikuwa wana wafuasi wa profesa, alafu kulikuwa na wanachama wafuasi wa Maalim.
Walipumba. Maalim Seif. Maalim Seif, yeah.
Mwisho wa siku Maalim akatoka.
Mimi niko kwa Lipumba.
Wewe uko wapi? Uko kwa Lipumba.
Yes.
Umebaki pale pale.
Nimebaki pale pale.
Unaamini utapenya?
Kama kawaida, naamini na kupenya muhimu.
Ndevu ni identity gani katika sanaa yako?
Kama huna ndevu sanamu. Unaona bwana? Na katika sanaa yangu ndevu watu wamenizoea nikiwa na ndevu. Mimi nikinyoa ndevu na kwa bonge la handsome boy, hamna atanijua kama mimi ni Kingwendu. Kwa hiyo naziachia ndevu kwanza, mwenyewe napenda sana ndevu. Napenda na niletee heshima kwamba huyu mzee bwana habari yako. Lakini nikinyoa ndevu na wewe mkubwa, unaonekana wewe mkubwa. Naona naonekana kijana mdogo sana. Hata zile salamu za shikamoo na kwa sizipati. Kwa hiyo najiona mimi bado mdogo kumbe. Sasa mimi sitaki kujiona bado mdogo.
Yeah.
Nataka nione kwamba nakuwa.
Mara mwisho kuzinyoa ilikuwa ni lini?
Mara mwisho kuzinyoa ilikuwa tarehe 10 wakati natoka zangu Mwanza.
Tarehe 10 mwezi wa ngapi? Tarehe 10 ziko nyingi bwana.
Mwezi wa 9, mwezi wa 9.
Kingwendu vipi?
Okay, mwezi wa 9.
Mwaka gani? Mwezi wa 9 kwa mingi pia.
Mwaka jana bwana. Mwaka jana nikanyoa tarehe 10. Nikanyoa zote kabisa na kipara kabisa, nilikuwa kipara, watu walikuwa hawanijui kwa kweli. Kwa ule usumbufu baba nikiwale bwana nilikuwa hivyo, mtu anaangalia. Huyu sio Kingwendu huyu, mimi nauchuna tu.
Au sio?
Ananisogelea eti baba huyu ndio Kingwendu. Nikamwambia ndio mimi. Sio, anakataa. Sio wewe. Nikamwambia sio Kingwendu bwana.
Yeah.
Kingwendu ana ndevu bwana, wewe mbona huna ndevu? Kana yeye kweli.
Au sio?
Kwa hiyo ndevu inanipa ndo CV yangu, unaona bwana? Na ndio loko yangu kwamba hii huyu ndo Kingwendu.
Kwenye soka humo.
Kwa hiyo kama kawaida.
Upo wapi?
Mimi nimecheza sana mpira. Mimi mchezaji mzuri sana.
Mbona miguu yako haishiriki Kingwendu kama ina interest yote ya soka?
Wewe njoo nikupige kanzu nikuvue. Uone maisha. Haki ya Mungu.
Univue tena au sio?
Nakupiga kanzu afu nakuvua.
Naomba.
Hatari sana.
Una watoto 6 ambao wote umewapata kwa mama mmoja.
Geusi.
Imekuwa ni tofauti sana kwa celebrities wengi sana, unakuta ni ngumu, unakuta pale kaweka, pale kaweka, pale kaweka, pale kaweka.
Ndio manake.
Wewe umewezaje ku maintain yote kwa pamoja?
Ni uvumilivu tu, kumvumilia mkeo kwa mambo fulani na mkeo na kukuvumilia kwa mambo fulani. Yaani mkivumiliana ndani ya ndoa mnadumu. Unaona bwana?
Yes.
Na vile vile unaangalia na wewe mwanamume mwenyewe usio unaruka ruka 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 kwa sababu wewe msanii kila mtu anakupenda, basi wewe kila mtu atakao uende naye. Hiyo sio vizuri kwa sababu kwanza kuna gonjwa baya la ukimwi.
Yeah, sure.
Mimi nilijifunza kwamba kuna ugonjwa wa ukimwi, kuna makaswende, magonjwa madogo madogo. Alafu heshima yako inashuka, yaani wewe kuna mtoto Mwanza, mtoto Arusha, mtoto Kigoma, mtoto si Dodoma, mtoto nini? Ukiuliza wewe msanii haipendezi. Alafu mimi umri wangu naokuwa nao nikaona haipendezi. Unaona bwana? Ndio maana nimetulia na mama wangu, nimetulia hata iwe vipi, tutakufa wote pamoja. Unaona, afe ni mziki, nife anizike. Unaona bwana?
Nini unapenda kwa comedian ambao wanachipukia na nini upendi kutoka kwao?
Mimi napenda kwa uigizaji wao. Wanaigiza vizuri kidogo.
Zaidi yenu nyinyi.
Amna za tushindi wao na wanaigiza rokoroko sana. Sisi tulikuwa tunaigiza uongo karibu na ukweli. Unaona bwana? Kwa sababu comedian kama mimi ukiniona tu hivi unaanza kucheka kabla sijaongea lolote.
Yeah, sure. Yeah, nakubali.
Na nikianza kuongea ndio wewe mbavu tena una. Umeona mimi nimeingia hapo, dada zangu hapo wamefurahi. Kingwendu kwa raha zao. Sababu mwenzangu na mimi wewe utachekesha wewe lisali zima mtu kakaa tu kanuna kimya.
Yeah.
Sasa comedy ina gani?
Nini upendi?
Kwa upande wao
Kwa upande wao ndio.
sipendi labda ile kuruka ruka kuchekesha kwao, wanaruka wanaongea sana maneno maneno na kuruka ruka mara hivi mara kajiangusha na nini na nini, ile sio comedy. Comedy stand up comedy. Unaona bwana?
Yeah.
Stand up comedy mtu unatulia unamhadisia kitu, mtu anacheka anafurahi na kitu kinakuwa na message ndani yake.
Time imekata Kingwendu.
Anyway, no problem.
Namna gani tunamaliza?
Tunamaliza kwamba tunasema kwamba muenjoy tu na raha duniani, fuatilia katika mitandao yetu na kila kitu upate raha duniani. Uongo bwana?
Sawa.
Kingine kwamba tuangalie Watanzania, tusipende sana ngono, tuangalie maisha haya bwana. Ngono ni hatari sana, kuna magonjwa ya ajabu duniani. Sasa hivi kuna corona imeingia huko. Corona kama vile baladu, kama malaria kikupata wewe tena waeli. Kingwendu OG.
Kingwendu G mcheki pale, ni cheki Azedo Fabian.
Instagram.
Leo tumemaliza. Freddy Siki alisimama nyuma kamera, Manuel Sweta kwenye walili wa picha. Timu nzima shout sana kwa Irene Beauty Point, nyumba pekee ya uzuri town. Amini kwamba kama mwanadada ndio sehemu pekee unaweza kwenda kuonekana uzeeki daima, alafu town unaendelea kudamshi vile vile. Utakutana na mwanangu wa Bedi pale, atakufanyia mafekeche yote. Utakutana na Tifa, atakupa urembo wote. Bibi harusi, amini kwamba kama unataka kurembeka na bwana harusi asijute, amini kwamba hii ndio sehemu pekee town. Irene Beauty Point, Kinondoni Biafra, Mtoni Kijichi, fika waone. Next week tena nataka umuone nani? Comment yako leo tumemaliza.